Pia ni dini yako ndugu, hilo ujue, yakuza heshima yako utambue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya akhlaqul mu'min, tabia za mu'min au tabia ambazo kila mu'min anatakana kujipamba nazo. Miongoni mwa tabia ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka sisi tujipambe nazo ni mtu kuwa na husnu dhann, kuwa na dhana njema. Ikawa kila mmoja manake unamdhania uzuri, unamdhania wema. Hiyo ndio sifa ya muumini, kwa sababu dhana mbaya, suu dhann, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kama akdhabul hadith, ni katika maneno ya uongo zaidi. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa na dhana mbaya na watu, kila mara anawafikiria watu vibaya, anamuona labda mtu fulani ni mzinifu, anamuona mtu fulani anavuta bangi, huyu ni kadha wa kadha, bila ya ushahidi wa aina yoyote, hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza, anatuambia ni akdhabul hadith. Hadithi ambayo kwamba an Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala iyyakum wadh-dhanna fa inna adh-dhanna akdhabul hadith, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi iliyopokewa na Abu Huraira kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, iyyakum, na watahadharisha nyinyi na dhanna, dhana ambayo kwamba haina ushahidi, haina mashiko, kwa sababu fa inna dhanna akdhabu alhadith, kwa sababu dhana mbaya ya kudhania watu vibaya ni katika maneno ya uongo zaidi. Ili kuendelea kusherehesha hadithi hii ambayo kwamba inaweza kutupelekea sisi tukawa ni waongo, Uislamu umeweka sheria za kuweka dhana katika baadhi ya mambo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hujurat akatuelezea, ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun, epukeni sana na kudhania watu, kudhania dhania watu, kwa sababu inna ba'dha adh-dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Utakuta hapa katika aya hii tunafahamishwa kwa kuna baadhi ya dhana ambayo kwamba inaweza kuwa ni dhana na ikawa ni sawa mtu kudhania. Kivipi? Maanake dhana ambayo kwamba imejengewa na ushahidi ni kawaida na inaruhusiwa. Tukitoa mfano ili kufanya taudhih, ni kwa mfano ikiwa wewe ni mwalimu katika shule, umeingia darasani, mfano una kompyuta yako na kitabu chako, ukatokea na haja kidogo, ukaenda nje, ukawaacha wanafunzi mfano watatu, wanne, tano. Ukirudi ukakuta ile kompyuta yako hakuna, ukakuta kile kitabu chako hakuna, ile kalamu yako hakuna. Moja kwa moja watakaodhaniwa ni wale wanafunzi waliokuwa ndani. Hii ni dhana ambayo kwamba inakubalika, utakawadhania kwa sababu na utaanza kuwauliza, mimi nimetoka nimeacha kadha kadha kadha, imekwenda wapi? Lakini masuala ya kuwa mtu anamuona mtu amepita na chupa, anasema ile ni chupa ya ulevi. Amemwona mtu amesimama labda na ukhti yake hata hajui, atasema yule ni mzinifu. Hizi ndo dhana ambazo kwamba haziruhusiwi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha akatuambia, iyyakum wadhanna, hakika nawatahadharisha nyinyi na dhanna, fa inna dhanna akdhabu alhadith. Kwa hivyo katika hadithi hii ambayo kwamba tumeizungumza, tunapata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuepukane na dhana kwa kiasi tutakachoweza. Na jambo la pili pia katika mafunzo tunaweza kuyapata ni kuwa hii dhana ndio inayoleta fitna yote, inayoleta kusengenya na inayoleta kugawanya watu na kuleta farakano baina ya watu kwa sababu ya kudhania na bila ya kuwa na ushahidi wa aina yoyote. Kwa hivyo kwa ajili hiyo ndio Uislamu imekataza dhana ili kulinda ile Muslim community na tabia hii mbaya ambayo kwamba inaweza kuvunja mujtama kwa sababu ya dhana, na watu wengine wakipata jambo ambalo kwamba ni dhana bila kulithibitisha, maanake wanalifuatilia na mwisho wanaenda kuwadhuru watu kwa ujinga. Kwa hivyo hii ni sifa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kila mmoja wetu ajipambe nayo, ambayo kwamba ya kuwa na dhana njema na wenzetu na community zetu na wake zetu na watoto wetu na ambao kwamba tunaoishi na wao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu si Jifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari. Haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri. Tabia